Ya vyuo vikuu vitano vikiwemo vya serikali na vyuo vikuu vya binafsi na vikiwepo vya hapa nchini na kutoka nje ya nchi. Na leo wamesaini pia makubaliano ya mashirikiano kwa maana MOU, kwa maana ya kushirikiana katika nyanja za elimu, utafiti na ugani, na huo ushirikiano utawawezesha kuweza kushirikishana miundombinu na nyenzo ambazo chuo kimoja hakina. Na hii ni support kubwa kwenye jitihada za serikali za kuboresha elimu hapa nchini, kwa sababu ili kuboresha elimu tunahitaji rasilimali, na rasilimali tukishirikiana tunaweza tukatumia vizuri zile rasilimali ambazo kila chuo kinacho. Kwa hiyo mimi niwashukuru, leo tuna chuo cha Simon Fraser kutoka Canada, tuna chuo kikuu cha Aga Khan, tuna chuo kikuu cha Sokoine, kuna chuo kikuu cha Dar es Salaam, alafu kuna chuo kikuu cha Nelson Mandela ambao wamekutana kama vyuo vitano kutengeneza ushirikiano wa pamoja kwa ajili ya kushirikiana katika nyanja hizo ambazo nimesema za elimu, utafiti pamoja na ugani. Kwa hiyo ni jitihada kubwa ambayo tunashuhudia siku ya leo, na ni namna ambayo chuo vikuu vikija kwa pamoja vinaweza vikashirikishana katika ujuzi ili kutatua matatizo makubwa ya kidunia ambayo chuo kimoja peke yake hakiwezi kutatua. Tunafahamu sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi, kuna mambo mengi ambayo yanahitaji ujuzi wa hali ya juu. Kwa hiyo ushirikiano huu utawezesha kutoa utatuzi wa matatizo yale ambayo yanatokea sasa hivi hapa duniani. Kwa hiyo ni namna ya kwenda, na tunatamani vyuo vikuu vingine viweze kuiga mfano, viweze kushirikishana, viweze kutumia rasilimali walizonazo kwa pamoja, na pia ziweze kushirikishana na ujuzi walionao ili kutatua mambo makubwa ambayo chuo kimoja peke yake hakiwezi kutatua. Tunafahamu sote Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa fedha nyingi, na hata sasa hivi vyuo vikuu vinatekeleza mradi mkubwa ambao unaitwa Higher Education for Economic Transformation HEET, ambao umefadhiliwa na Benki ya Dunia, na thamani ya mradi huu ni kama trilioni 1 ya Kitanzania. Na fedha hizi ni nyingi, zinaenda kujenga majengo, zinaenda kuboresha mitaala. Yote hii ni kuifanya elimu ya Tanzania iwe ya kiwango, kwa maana iwe competitive kwa ndani ya nchi na kwa dunia kwa ujumla wake. Kwa hiyo ushirikiano huu ambao umefanyika hapa unaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuboresha elimu ya hapa nchini kwa kuleta pamoja resource ambazo zinapatikana kutoka kwenye vyuo vikuu vingine ili tuweze kutatua matatizo yetu na kuifanya dunia iwe mahali salama pa kuishi. Asanteni sana.